Somo kinaitwa kiko kama swali. Sasa majibu utakuwa nayo wewe. Kichwa cha somo kinasema hivi: Nimekosa nilipoandika. Kichwa cha somo kinaitwa Je, wamjua Mungu unayemwabudu? Somo linaitwa Je, wamjua Mungu unayemwabudu? Yohana sura ya 17 mstari wa 3, tuangalie inasemaje. Yohana sura ya 17 mstari wa 3 anasema hivi: na uzima wa milele ndiyo huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake hapa tunaona kuna Mungu waongo, kuna miungu wengine ambao sio wa ukweli. Somo linaitwa Je, wamjua Mungu unayemwabudu? Tuko hapa, yamkini kuna mtu hajui Mungu anayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Mungu unayemtumikia ni Mungu wa namna gani? Biblia inasema na uzima wa milele ndiyo huu. Uzima wa milele ni kwa wale wanaomjua Mungu wa kweli na wa pekee, ambaye alimtuma huyu Yesu aje kufa kwa ajili yetu. Uzima wetu uko katika kumjua huyu Mungu wa pekee, upo katika kumjua Mungu wa kweli, wa kweli. Nyie ni mashahidi, miungu imekuwa ni mingi sana, na watu wanaisujudia kabisa, na watu wanaitolea sadaka kabisa. Lakini Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue. Tamani kumjua huyu Mungu wa kweli ambaye yeye alimtuma mwanaye Yesu aje kwa ajili yangu na mimi na wewe. Amen. Utaelewa tu. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Na unasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya. Yesu amekuja ili atupe akili. Yesu alikuja ili atupe akili ya kumjua Mungu wa kweli. Je, wewe unayo akili ya kumjua huyo Mungu wa kweli? Na kama huna akili, manake Yesu hayumo ndani yako. Maana Yesu yeye alikuja Ili atupe akili. Anasema nasi twajua ya kwamba Yesu alikuja atupe akili ya kumjua huyu Mungu wa kweli, Mungu wa kweli ambaye mimi na wewe leo tunamwabudu. Lakini utashangaa mwingine ukimuuliza Mungu wako unayemwabudu unamjua? Atasema ninamjua. Lakini ukimwambia nielezee zaidi hataweza. Ila Mungu wetu ni yeye tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Anataka tumjue. Ukimjua kweli kweli ya kwamba yeye ni Mungu wa kweli na yeye anaweza kufanya yale ambayo miungu mingine inashindwa, utasimama imara kwa sababu unamjua huyo Mungu ni wa kweli. Amina. Utasimama kwa sababu umekwisha kujua kwamba kwanza ukimjua huyo Mungu wa kweli unajua kwamba aha, Yesu alikuja anipe akili ili niweze kumjua huyu Mungu wa kweli. Huyu Mungu wa kweli ambaye alimtuma Yesu mwenyewe. Yesu alikuja ili atupe akili ya kumjua. Wathesalonike 1:9. Kitabu cha Wathesalonike 1:9 nayo inasema, ina maana humo wasomaji hawapo. Wathesalonike sura ya kwanza na mstari wa 9 anasema hivi: kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyo kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Amen. Anasema kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Tumekombolewa kutoka katika nguvu za giza. Tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, tukaingizwa katika ufalme wa nuru. Tumetoka kule ambako tulikuwa tumetekwa, kule ambapo kulikuwa sio Mungu wa kweli, ambaye alikuwa anatudanganya kwa matunguli, ambaye alikuwa anakuambia kwamba toa ng'ombe kwanza ndio ufanyiwe hiki, anakuchanja machale, lakini hakuna matokeo. Leo hii tumetolewa kule, tumehamishwa kutoka kule kwenye giza, tumeingizwa kwenye nuru kwa huyu Mungu wa kweli. Sasa kama umejua ya kwamba umetolewa katika nguvu za giza, umeingizwa katika ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa nuru, je, ni kitu gani kinakusumbua? Ni jambo gani linakusumbua wakati wewe tayari umekwisha kutoka kule, umeingia katika ufalme wa nuru? Tamani kumjua huyu Yesu wa kweli. Wapo watumishi waliomjua Mungu wao hawakutikisika. Tukisoma Biblia, wapo watumishi wengi waliomjua Mungu kiukweli hawakutikisika. Hata walipokutana na majaribu mazito na magumu hawakuweza kutetereka, kwa sababu walijua tunaye mwamba, hatuwezi kutetereka. Tunaye mfalme asiyeshindwa na jambo lolote, hatuwezi kutikisika. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Haleluya. Ukimjua Mungu, ndugu yangu, hautatikisika. Nilisikia kisa kimoja hivi.
Walikuwepo watu wakiwa wanaabudu mahali, wanamwabudu Mungu, sifa imekolea, watu wanaimba, watu wanabubujika. Wakaingia maaskari wale wamejipiga ninja hawaonekani, wakaingia mle wakasema haya, kimya, wote kimya. Walipokaa kimya, wakasema hivi, ambaye anamtaka Yesu, ambaye anataka aendelee kumwabudu Yesu mahali hapa tunamuua. Lakini kama hutaki kuendelea kumwabudu Yesu, mlango huu hapa. Nataka nikwambie, hayo madirisha walipita watu kama 10 10 huko. Hapo madirisha ya kutosha, mlango wa kutosha. Walibaki kama watu watatu, mchungaji na watu kama wawili. Wakasema, nyie ndio mnataka kufa? Wakasema ndio. Nyie mnataka kufa kwa ajili ya huyu Yesu? Wenzenu wamekimbia, nyie mnabaki. Wakasema tuko tayari. Kwa hiyo tuwaue? Akasema tuweni, tuko tayari. Wakajipanga ili waachilie sasa mabomu yao. Wakajipanga. Wakauliza tena, je, mko tayari kufa kwa ajili ya huyu Yesu? Wakasema tuko tayari. Tunauliza mara ya mwisho, mko tayari kufa kwa ajili ya huyu Yesu? Wakasema tuko tayari. Wakashusha mahasira zao. Wakasema nyie ndio mnaomjua Mungu, endeleeni kumwabudu Mungu na hatujaja kuwaua. Unaona, ndani ya kanisa watu wote wakapiga mbio, hawataki kufa kwa ajili ya Yesu. Walibaki watatu, mchungaji na watu wawili. Ina maana wale watatu ndio walikuwa wanamjua Mungu wa kweli. Biblia inasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni
Wachache.
Sasa tamani uwe miongoni mwa wateule ambao wameitwa, ambao ni wateule, ambao wana safari ya kwenda mbinguni. Unaweza kuona tunajaza viti wote, na sifa ikikolea tunabubujika kweli. Tunaomba na tukigusa pepo linapiga mbio linaondoka. Lakini unaweza kushangaa vitisho vikija, mimi nakuwa wa kwanza kupiga mbio, maana naogopa kufa. Mungu akutie nguvu, mjue Yesu wa kweli. Usitetereshwe na jambo lolote. Mimi nimekuwa na rafiki yangu kule Zanzibar, tumekuwa tukifanya naye biashara, tumekuwa tukilima naye. Baadaye nikagundua yule mtu anatumia vitu vingine na mimi siviwezi na sivitumii. Akawa ananiuliza, hivi wewe ina maana hutaki tutumie kitu chochote na tunasali naye? Nikamwambia kama kipi? Akasema unajua hii Zanzibar wewe? Nikamwambia ina nini? Anasema hii Zanzibar huwezi kulima hivi hivi, hatutapata kama wewe unasema kwamba utalima hivi hivi, hutaki kuweka kitu chochote, hatutapata. Nikamwambia kwa nini una imani ndogo hivyo? Unataka tuweke nini? Nakwambia tu wewe umetoka kule kwetu Kigoma, naelewa. Nikamwambia mimi ninachojua dawa ni Yesu, hakuna dawa nyingine. Akasema tutaona. Tukalima kweli, tumelima na Biblia inasema nuru na giza havichangamani. Kumbe mwenzangu nikiondoka yeye anafanya yake kule. Baadaye nikasikia mimi kusamehe tu ile kazi, yeye akafanya, alivyovuna hakunipa. Siku moja pia tukaenda sehemu, nikamwambia unajua, tukakutana na wale wenzetu, tukawa tunawaambia habari za Yesu. Wakaniambia hivi, wewe tukikupa hata sasa hivi tukakupa milioni 3 huwezi kumkataa huyu Yesu na umaskini wako huu? Nikamwambia sio milioni 3 tu, nataka uniahidi hata majumba 200, unipe mamilioni, sio mamia tatu tu, unipe kila kitu, siko tayari. Akasema nikileta kisu je nikakuchoma hapa? Nikamwambia lete, niko tayari kuifia dini, niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Yule rafiki yangu akaniambia, we Wewe mama mchungaji, wewe, hey, mimi siko tayari. Mtanichome kabisa. Nikatiza maisha yangu kwa ajili ya huyu Yesu mwenyewe simuoni. Hey, aliniaibisha. Kumbuka yule mtu ni wa hivi. Halafu mtu anasema mimi siwezi. Kwa kuna watu bado hawajamjua Mungu wa kweli. Wamo tu makanisani, lakini bado hatujamjua Mungu wa kweli. Tamani kumjua huyu Mungu wa kweli ambaye amekuita, ambaye amekutoa katika nguvu za giza, akakuhamisha kule, akakutoa, akakuingiza kwenye ufalme wa nuru. Huku tuko nuruni, huku hakuna giza, kuna furaha, kuna amani pamoja na mapito, lakini Bwana anakuangazia nuru ya uso wake. Amen. Tusome, tutaangalia watu kama watatu kwenye Biblia ambao walimjua Mungu, hawakutetereka. Tuangalie Nabii Eliya, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 27 hadi 39, lakini tutasoma vipengele vichache sana. Wafalme, Wafalme, Wafalme. Oh. Wafalme wa Kwanza. Hamna aliyefika jamani. Na maana sote hatujui kusoma, tuna Biblia tu. Eh? Au unajua kusoma tu kimya kimya, huwezi kutoa sauti?
Nitasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 26, neno la Mungu linasema,
Ehe. Mm.
wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza wakamwita jina la Baali hata adhuhuri, wakisema, "Ee Baali, utusikie."
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Mm.
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, "Mwiteni kwa sauti kuu, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe."
Mm. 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 Mhm.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Mhm.
Mstari wa 30. Kisha Eliya,
Hebu soma 36.
mstari wa 36, neno la Mungu linasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, "Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako."
Mm. Mm. Mhm.
Mstari wa 37, unisikie ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka
Ya kuteketezwa.
ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji.
Amen. Ishia hapo, wewe utasoma mpaka 37. Tunaona hii habari ya Nabii Eliya. Nabii Eliya wakati ule walikuwepo manabii wa Baali. Akataka kumtangaza Mungu wake wa kweli. Akasema Mungu atakayeshuka kwa moto ndiye atakayekuwa Mungu wa kweli. Wakatengeneza sadaka pale. Akawaambia anzeni nyie, maana alikuwa na uhakika na Mungu wake. Alikuwa anamjua Mungu wake aliye naye, anayemwamini. Akawaambia anzeni nyie. Wakaita wale manabii wa Baali, Baali wakamuita. Baali ana masikio lakini hasikii. Wakaita Baali lakini Baali hakusikia. Nabii Eliya kwa sababu yeye anamjua Mungu aliye naye, akamwambia imewapasa kumuita, yamkini amelala. Mungu gani anayelala?
Yeye alikuwa anajua kabisa Mungu wake aliye naye si Mungu bali ni Mungu anayejibu, ni Mungu wa kweli. Ilipofika wakati wa dhuhuri wa kutoa dhabihu, akasema nikaribieni mimi. Komando wa imani akasema nikaribieni mimi sasa niwaonyeshe Mungu wangu alivyo mkuu, Mungu wa kweli. Akasema karibieni hapa nyote. Wakakaribia, wakakaribia wote, hata wale waliokuwa na muamini Baali hakuitika, wakakaribia. Eliya akasema, akapaza sauti yake kwa Mungu akasema, Mungu, nakuita leo na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu wa kweli, ushuke mahali hapa, moto kutoka mbinguni anapasheke, ukashuka kutoka mbinguni, ukalamba ile sadaka, ukateketeza maji yote yakalambwa, kwa sababu mwanaume wanaume ni komando, alijua ya kwamba anamwamini Mungu wa kweli na alimjua. Baada ya wale watu kuona vile, akasema wakamateni, wakamateni, wote wakauawa kwa sababu walikuwa na mdhihaki wao. Yule na nabii Eliya alikuwa anamjua Mungu wa kweli. Leo watu hatumjui Mungu wa kweli, na ndio maana tunaogopa. Mtu anaogopa kusema Yesu anaokoa. Mtu anaogopa kumshuhudia mwingine. Kule Zanzibar watu wanaogopa hata kusema Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila ukipanda gari, yani hawajui kuna Mkristo, hawajui kuna kabila, kuna watu wengine, dini nyingine. Ya akifika tu asalamu alaykum. Akipanda tu gari asalamu alaykum. Akipanda tu gari asalamu alaykum. Sasa unakuta wale watumishi wa Mungu sasa ambao wameokoka, wao wakiingia hawasemi hata Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukisema useme mle ndani ya gari, kuna gari fulani ni mbaya sana, zinaitwa mbavu za mbwa. Yaani hizo gari mnakaa mmetizamana, mnakaa hivi na yeye amekaa hivi, mnatizamana hivi. Zinaitwa mbavu za mbwa. Sasa ukiingia mle ukasema Bwana Yesu asifiwe, pengine umeshamuona mpendwa yuko mbali kidogo. Sema Bwana Yesu asifiwe. Salama kabisa mtumishi, habari ya uzima. Kwa sababu anaogopa, anaonea haya ushuhuda. Huyo bado hajamjua Mungu wa kweli. Lakini anayemjua Mungu wa kweli ni yule ambaye yuko tayari kumsema Yesu mazingira yoyote, maana anamjua aliye naye, hashindwi na jambo lolote. Huyu nabii Eliya angeogopa, angekuwa hamjui Mungu wa kweli, angetetereka. Lakini kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, na ndio maana hakuwa na shaka, hakuwa na wasiwasi kabisa. Wewe unamjua Mungu wa kweli, kwa nini unaogopa majaribu? Kwa nini unaogopa wakati uliye naye ni Mungu wa kweli anayeweza kukutetea na kukupigania? Kwa nini unaogopa? Tamani kumjua huyu Mungu wa kweli. Kumjua Mungu ni mchakato. Sio unaanza leo kwamba leo umemjua Mungu tayari. Hivi ninavyosema sio kwamba tangia tukimaliza hapa unamjua Mungu. Kumjua Mungu ni mchakato, ni hatua kwa hatua. Najua mnafundishwa hapa, lakini tamani kila itwapo leo umjue Mungu. Mimi mwenyewe natamani kila itwapo leo nimjue Mungu, nimjue kwa upana. Bado sijamjua, nataka nimjue zaidi. Na wewe tamani kumjua huyu Mungu viwango ulivyo navyo bado, kwa sababu bado hujamjua Mungu. Ukimjua Mungu wa kweli, viwango vyako vitainuka, huduma yako itakuwa ya tofauti. Hutatikiswa na vitu vidogo vidogo. Utakuwa unaomba, hutaweza kusumbua sumbua wachungaji. Ikiwa umekufundisha kwa muda mrefu, mtu umefundishwa kwa muda mrefu, bado kichwa kikikuuma tu unapiga simu, baba, baba niombe. Ina maana nafundisha mtu anayeelewa au haelewi. Shetani anacheza na ufahamu.
Shetani anacheza na ufahamu. Siku moja tukawa kwenye maombi usiku, tukawa tunaomba. Hiyo hali sijui inanitokeaga mimi tu na wengine sijui kama inawatokea. Tukawa tumeomba, shetani akacheza na ufahamu wangu. Sasa nitasema kwa huku sasa kile nilichokisema, maana hata nikisema kule hamwezi kupajua. Nikawa naomba, nikashtukia ni kama nimechukuliwa ufahamu. Wakati naomba, kwa mfano sasa niko naomba, nikashangaa naomba, Bwana Yesu ninakushukuru, wewe ni mwema. Unajua shetani akishacheza na ufahamu na shangaa nasema asante Yesu, asante. Kwa jina la Yesu. Nikaanza kuomba, nikaanza kusema Phantom na Nyasubi. Phantom na Nyasubi imekujaje kwenye maombi? Siku moja tena nikawa naomba, ninaomba, tunaomba maombi ya kulala, niko na wadada fulani, mume wangu alikuwa hayupo. Nikasikia mtu anaomba, ni mdada kabisa. Naomba Bwana Yesu ninakushukuru, lakini zile ndizi zangu msizimalize kwa jina la Yesu. Anashtuka. Kwa sababu gani? Shetani amecheza na ufahamu. Kwa shetani akicheza na ufahamu, unashangaa unaomba vitu haviombeki, havieleweki, unakotoka hukujui, unakoenda hukujui. Kwa tamani kumjua Mungu wa kweli. Haleluya. Tutamani kumjua Mungu wa kweli. Tuangalie Samueli wa kwanza 17, tunamwona Daudi naye alikuwa anamjua Mungu wa kweli. Hakutishwa na lile jamaa Goliati, hakutishwa kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wa kweli. Akawaambia wale watu, muda hautoshi, ila naamini hiyo habari mnaielewa. Akawaambia baada ya wale watu wana wa Israeli walipokuwa wakitukanwa na yule Mfilisti, wanalitukana jina la Bwana wa majeshi. Daudi alikuwa ameenda kuchunga kondoo kule. Alipokuja akaambiwa wapelekee chakula ndugu zake, jamaa zake. Akawakuta wako kwenye vita. Lijamaa liko pale linatukana majeshi ya Bwana, watu wa Mungu, linawatukana. Wivu wa Bwana ukamla Daudi. Akasema haiwezekani Mungu wangu atukanwe kiasi hiki. Haiwezekani kabisa. Akasema haiwezekani. Alipowaona wale wote wameogopa, akauliza, mtu atakayemuua yule mtu atafanyiwa nini? Akaambiwa aliyoambiwa kwamba atafanyiwa hivi na mfalme. Mfalme wakamwambia, toka hapo, wewe huwezi chochote, wewe nenda kachunge kondoo tu. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa anamjua Mungu wa kweli, alikuwa anajua vita anayopambana nayo kule kwenye kuchunga, Mungu anavyompigania, Mungu anavyomtetea. Yeye akaenda pale akavalishwa mavazi yale ya vita. Alipotembea hatua mbili akasema, mimi haya siyawezi, sijayazoea. Akayavua. Akaenda akachukua mawe mangapi? Matano laini. Akachukua na kombeo lake. Akakaribia kwa yule Mfilisti. Akamwambia, kama wewe ni mwanaume nisogelee. Yule Mfilisti alimdharau sana. Lakini nataka nikwambie, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Daudi, aliweza kumwambia mfalme, akasema, mfalme, unayo habari? Yule Mungu aliyekuwa akinipigania kule machungani, nilipokuwa ninachunga, alikuwa akija dubu na mkamata na mfyeka. Alikuwa akija simba na anataka kularua kondoo na mkamata na mfyeka. Mungu huyu huyu ndiye atakaye nisaidia na kumpiga huyo Mfilisti. Basi ilipofika wakati Daudi aliweza kumpiga yule Mfilisti, akamuua kwa jiwe moja tu, kwa sababu lile jiwe lilikuwa na uweza wa kimungu. Lile jiwe lilikuwa na uweza, limetumwa na mtu anayemjua Mungu wa kweli. Acha kuumia, kwa sababu unayemjua, uliye naye ni Mungu wa kweli. Uliye naye anatisha. Ukisoma habari za kina Daniel, Meshaki na Abednego, wakasema, mfalme hata iweje, sisi hatuwezi kuisujudia sanamu yako, kama kufa na tufe. Kwa sababu wanajua kilichomo ndani yao, Wanajua Mungu aliyembeba, hawaogopi, hawatishwi, hawatishwi na kifo. Walijua kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hasira ya mfalme iliwaka aliposikia wakipiga zumari na nini hawasujudu. Hasira ya mfalme iliwaka mara 10 zaidi. Wakachochea tanuru mara 7. Wakalichochea moto ukawa mkali sana. Wakasema hawa watu wasiomsujudia Mungu na wawekwe humo. Hebu fikiria moto ulikuwa mkubwa namna gani? Hata wale waliokuwa wanawatupa wao wenyewe wanakufa. Lakini angalia wale vijana waliomshiba Mungu, wanaomjua Mungu wa kweli, walipotupa kwenye lile tanuru, wao wanatembea tu kwenye moto kana kwamba sio moto, wanatembea katikati ya moto. Na Mungu akatokea mle akauliza mfalme, mbona naona kama watu wanne na mmoja ni mfano wa miungu? Akawaita, njoni nje. Wala akakuta hata ile harufu ya moto haikuwapata. Hivi huyu Mungu ni wa namna gani? Ana uweza mkubwa. Yaani mtu ametupwa kwenye tanuru iliyochochewa mara 7, lakini hata harufu ya moto haikuwapata. Mfalme akasema hakika, akatangaza mwenyewe, akasema asiwepo mtu yeyote atakayetukana Mungu wa watu hawa, kwa sababu ndiye Mungu wa kweli. Akasarenda. Ni wangapi wamemtukuza Mungu wako? Ni mara ngapi watu wasiomjua Mungu wako, wasiomjua Mungu, wamemtukuza Mungu aliye naye, wamesema hakika Mungu wa subira sio Mungu wa kuchezea. Ni wangapi? Na kama bado tamani kuona Mungu akijidhihirisha ndani yako, kwa sababu umebeba kitu kikubwa, umebeba kitu cha thamani. Mungu ukimjua wa kweli atakupigania. Amina. Tamani sana kumjua. Mimi hapa natamani kumjua, bado sijamjua. Bado. Kama ni kuanza, bado niko nasari. Bado natamani nimjue. Kuna wimbo kwenye tenzi nasema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi mimi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tamani kumjua huyu Yesu, tamani kumjua huyu Mungu, hautapata shida. Biblia inasema katika Hosea 6:6, unaweza kuandika utasoma mwenyewe. Anasema maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Mungu hahitaji sadaka zako, maana Mungu sio maskini. Anataka umjue kwanza. Ukishamjua kutoa, wewe utatoa bila kushurutishwa. Yaani yeye anasema mimi nataka fadhili na kumjua Mungu. Yeye anataka umjue kwanza. Ukishamjua kweli kweli, yani hutaambiwa jamani kuna mchango fulani ukaacha kutoa, kwa sababu najua unachokifanya. Ukishamjua Mungu, wengine huwa wanajifariji ibadani hawaji, wala si kwamba wameajiriwa wengine, lakini unakuta wanajifanya kwamba wanatoa fedha nyingi sana. Mungu haongwi wala haangalii kwa sababu huyu mtu ananipa fedha nyingi kwamba ndio ananijua. Hakuna. Anataka umjue. Ukishamjua wewe, ukamjua, utatoa bila kushurutishwa. Na ukimjua huyu Yesu, nakwambia hutakuwa mwizi wa zaka. Ukimjua huyu Yesu, nakwambia hutakuwa dhaifu kwenye ibada. Ukishamjua huyu Yesu, hutaambiwa kwenda kumtazama fulani. Utasikia Mungu na anakuonyesha kwamba kuna mahali unatakiwa ufanye, uende, kwa sababu unamjua Mungu. Haleluya. Tutamani kumjua wana wa Mungu. Huyu Yesu, Mungu anataka umjue, wala hataki sadaka. Hebu tuende tuangalie, tumalizie kwamba faida ya kumjua Mungu. Faida ya kumjua Mungu. Ya kwanza ni imani thabiti. Unakuwa na imani thabiti. Utasoma Wafalme wa Kwanza 18:38. Unakuwa na imani. Huyu mtu Elia alikuwa na imani, na ndio maana aliweza kujigamba wakati anawaita wale watu kwamba nikaribieni mimi muone. Lakini pia faida ya pili nimeandika chache sana, ila wewe mwenyewe kadri Roho Mtakatifu anavyoweza kukusaidia utazipata. Faida ya pili ni ujasiri. Unakuwa jasiri, unakuwa ngangari, unakuwa giant wa kiroho, unakuwa giant wa Yesu, unakuwa jasiri, hutikiswi, huogopi, huogopi mtu yeyote. Mtu mmoja ni mwinjilisti. Hapo utaangalia kwenye ujasiri Danieli 3:15 hadi 30. Kwa ajili ya hao vijana niliowasema. Ujasiri, walikuwa jasiri, hawakuogopa. Mtu mmoja akawa ameokoka kule Zanzibar. Alipookoka alikuwa ni Rastaman, alikuwa mvuta bangi, alikuwa bobu, alikuwa anaimba manyimbo ya kidunia haya, alikuwa akiimba. Sasa akawa amepata neema ya kuokoka. Alikuwa na saluni ya kiume. Wakati ana saluni ya kiume, watu wengi walikuwa marasta wengi wanaenda pale, wanapiga story, wanaongea mambo mengi ya kihuni kama unavyowaelewa wahuni. Lakini siku aliyopata neema, wale watu wakaanza kumdhihaki. Wakasema, hakika wewe umedata, Simon umedata. Maana alikuwa yeye akikaa saluni analia, analia, anachokililia hajui. Analia, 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 akiingia tu mlango wa saluni analia huko anamtaja Yesu, analia huko anasema asante Yesu, anachokililia hakijui. Sasa wale wenzake, marafiki zake, wakawa wanaona jinsi anavyolia, wanamwambia, Rasta, umekuwaje? Mbona hatukuelewi? Anaongeza kilio, mwanaume ni baba ni mnene, analia tu. Wanamwambia, Rasta vipi? Wanaambia, jamani, Rasta amedata, tumpeleke hospitalini huyu. Wanamwambia, Rasta, tukupeleke hospitalini, kuna nini? Yeye analia tu, analia tu, analia tu. Alipomaliza kulia akashangaa ingiwa na ujasiri wa kuambia habari za Yesu. Wakasema, huyu amedata tayari. Tayari amedata. Huyu tayari amedata, ameshachizi huyu. Jamani mkamateni. Akasema hakamati mtu. Yesu anawataka mwokoke. Yesu anataka mwache dhambi zenu. Amemaliza kulia hapo. Yesu anataka mwache huo uhuni. Anataka mwache masiara, mpokee Yesu. Huyu amedata tayari huyu. Natuambia habari gani hizo? Nakuta kule wanasema astaghfirullah, astaghfirullah. Ukisema tu Yesu anasema astaghfirullah, maana yake umekufuru, umesema tu sijui. Anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu rasta amedata. Akahubiri, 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 akamaliza, akaingia saluni kwake, akatulia. Siku ya pili akaja mwinjilisti aliyeokoka miaka mingi, akaenda pale saluni, akasikia habari za yule rasta kwamba ameokoka na anamhubiri Yesu. Akaenda pale akamwambia, ndugu yangu, hii ni Zanzibar, kwa hiyo unatakiwa uwe makini, watakuua. Akasema, watakuua wewe usiye na imani. Huyu Yesu ameniambia hata nikifa mimi nitaishi tena. Yule ana miaka mingi kwenye wokovu ujue.
Lakini ana siku chache tu. Akashaambiwa na Yesu kwamba hata akifa maana yake ataishi tena. Pale pale wakaja watu wale wa marafiki zake wakamtisha, wakasema, Rasta, una habari? Wewe unajifanya unamjua Yesu, unasema Yesu ni komando, Yesu ni jemedari. Nataka nikwambie, wanakuja watu, anakuja mtu ambaye yeye akisema tu moto unatoka, wewe atakumaliza. Akataka kuogopa. Yuko na yule kijana, akamwambia, ndugu, si tunamwamini Yesu? Tunamwamini Yesu. Wachaje. Yule rafiki akampigia simu, umefika wapi? Akasema nakuja. Akamwambia, Rasta, nakuja. Yaani utakufa. Utakufa wewe. Akasema naaje. Akaingia ndani, vipi ndugu yangu? Tuko vizuri kweli? Anasema yule mwingine sasa ambaye ameokoka muda mrefu anasema, tumwamini Yesu tu. Tumwamini Yesu. Yaani ni kama ana hofu fulani. Yule kwa sababu yule ana ujasiri sasa, tayari moto wa uchanga umeingia. Haogopi, yuko tayari kufa. Wakamwambia yule jamaa anatisha, anatisha. Basi wakasema kwamba amekaribia, wamekaribia. Yule mtu sasa, kulingana na walivyokuwa wanalipamba lile lijitu kama liganga la kienyeji, wanalipamba sana kwamba linatisha, likisema moto unatoka na likisema yani unaanguka tu. Sasa yule mtu mwingine yule aliyeokoka zamani akaanza hofu, akaanza hofu, akamwambia Rasta njoo. Lakini Mungu tuwe makini. Akaanza kuogopa. Akasema sasa wewe rafiki yangu vipi? Yule Rasta anaanza kuogopa kidogo, akasema sasa amemjua Mungu Yesu miaka mingi, anaanza kuogopa. Mungu wangu, hilo jitu linakuja. Akasema, akatoka nje akasema, nalije bwana. Lakini anaogopa. Nalije halinifanyi lolote. Mimi nina jemedari wangu Yesu. Anasema anakuja na nasikia anakuja. Anasema Rasta toka nje, amefika pale, amefika hapo. Anakuja, anakuja. Yaani akawa ameogopa. Alishangaa alipokanyaga pale nje. Analia, anaomba, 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 analia, analia, analia. Alipomaliza akasema Rasta huyo hapa anakuja. Yeye akaanza kuhubiri, akaanza kumhubiri Yesu. Yule jamaa kwenda kuangalia, alipopita yeye hajui kashakula kona, kumbe wamemdanganya hata haji mtu yeyote. Lakini yule Rasta akasema, nataka niwaambie kwamba msipookoka mnakufa nyie. Anaenda kumwangalia. Anaenda kumwangalia yule mtu. Kaenda wapi tena? Kaniaibisha. Kwa yeye akawa anamjua Mungu wa kweli. Aliogopa akijua kumbe hilo lijitu kweli linakuja. Akataka kusema nataka huyu Yesu. Akamwambia Yesu, nataka nikuone wewe kama una nguvu au lile ndio lina nguvu linalokuja. Wewe Yesu umeniambia una nguvu zote, hakuna wa kukushinda. Sasa Yesu ukiniaibisha mimi na wewe. Akawa ameamini kwamba Yesu atamsaidia. Kwa yule mtu alipata imani ya kumjua Yesu kweli kweli, hakutishwa. Sasa hivi nataka nikwambie, anahubiri injili kwenye hicho kisiwa cha Zanzibar. Haogopi chochote, masokoni anahubiri, mitaani anahubiri. Yani yeye ni askari, yuko manispaa pale. Nakwambia anahubiri injili yule mtu hatari, kwa sababu tayari amemjua Mungu wa kweli. Tamani kumjua Mungu wa kweli. Haleluya. Kwa hiyo lakini ziko hasara za kutomjua Mungu wa kweli. Hizo hasara, kwanza moja, unakuwa na hofu. Unakuwa na hofu. Unaogopa. Ukifika usiku huwezi kulala peke yako. Unaogopa. Unahisi labda kuna vitu vitakuja vitakubeba. Unaogopa kwa sababu Mungu unayemjua sio wa kweli. Yaani Mungu bado hujamjua Mungu wa kweli. Unakuwa na hofu. Lakini mbili, unakuwa na mashaka.
Hebu sasa tumalizie hiyo Hosea 6:6, alafu tutaingia kwenye maombi. Alafu nitamkaribisha baba aendelee na maombi. Jessica, umefika? Hosea 6:6 inasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma Hosea 2:6-6.
Hosea sura ya 6 na mstari wa 6.
Hosea 6 mstari wa 6. Nitasoma: maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
Amen. Mungu anataka fadhili. Anataka tumjue. Tukishamjua tutafanya vitu, tutafanya kazi yake bila kutishwa, bila kuogopa. Pamoja na vita vikali, lakini kama tunamjua Mungu hatutaogopa. Amen. Tutamani kumjua Mungu wa kweli, wana wa Mungu. Na kumjua Mungu ni mchakato. Mimi mwenyewe natamani nimjue Mungu wa kweli. Natamani nijue. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua tumaini la mwito wenu. Humo humo ndimo kuna utajiri. Katika kumjua Mungu wa kweli, humo humo ndimo kuna utajiri wako. Humo humo kumjua Mungu ndimo kuna baraka zako, ndimo kuna watoto wako, ndimo kuna furaha yako, ndimo kuna amani yako katika kumjua huyo Mungu. Yaani tukishamjua Mungu, yani mambo yote yatakwenda vizuri. Tusimame. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 zaidi nimfahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema, e Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe una makusudi mema juu ya maisha yetu. Umetufundisha kwa habari ya kukujua. Tunaomba Bwana tuweze kukujua, tukujue zaidi, tujue zaidi. E Mungu, tumesikia neno lako, tusaidie Bwana tuweze kukujua, tujue jinsi ulivyo mkuu, unavyoweza, unavyookoa, unavyobariki. Tusaidie Bwana, turehemu, tusamehe pale ambapo tumeona ya kwamba hauwezi, lakini tumejua ya kwamba wewe unaweza yote. Tupe kukujua. Asante Bwana Yesu kwa neno lako, katika jina la Yesu, amen. Asante Mungu wa mbinguni kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa sababu Mungu unaendelea kusema nami, unaendelea kusema na kanisa.